Diamond Platnumz ameachia music video ya nyimbo yake ya Katam aliyemshirikisha msanii kutoka Kenya ambaye ni Bien. Music video hiyo mpaka sasa hivi ina zaidi ya views 500,000 na imetoka siku moja tu kupitia mtandao wa YouTube. Na kama ukirecall vizuri, mara mwisho Diamond Platnumz amefanya collab na wasanii wa Kenya alikuwa ni Tanasha Donna na ngoma ilikuwa ni Gere. Uhusiano wa Diamond Platnumz na wasanii wengine wa Afrika Mashariki unaendelea kuwa mzuri kama vile ambavyo unavyoona video imeshatoka right now na watu wengi wametokea kuipenda. Muonekano wa video, lakini kama kawaida Diamond Platnumz na Bien wamependeza, video vixen pia wanavutia, choreography ya kwenye video ni kali. So shout out to the director ambaye pia amesimamia hiyo music video. Na unaweza pia kuniambia kwenye comment ni msanii gani wa Afrika Mashariki ambaye unategemea Diamond Platnumz atafanya naye kazi. Na ukiongelea issue ya wasanii wa Afrika Mashariki, Bebe Cool yuko Dar es Salaam, Tanzania akipromote album yake mpya ambayo inaitwa Break the Chains. Na wakati akifanya mahojiano na waandishi wa habari amefunguka vizuri tu kuhusiana na umoja lakini pia mshikamano wa wasanii wa Afrika Mashariki. Na bila kupoteza muda, Bebe Cool alitolea mfano mafanikio ya Diamond Platnumz kama wasanii wa Afrika Mashariki ambao wanatakiwa kufanya kile ambacho Simba anakifanya. Kama unakumbuka, alikuwa nje akipiga tua kwenye mabara mawili makubwa tofauti, lakini pia Bebe Cool amefunguka na kusema ya kwamba wasanii wengi wa Kenya bado hawajataka kuwa wakubwa kama vile wa wenzao wa Tanzania. Alitolea mfano tu ya Diamond Platnumz, lakini pia alizungumzia malalamiko ya Eddy Kenzo kuhusiana na malipo duni kwa wasanii wa Uganda. Alieleza kuwa tatizo kubwa ni mtazamo mdogo wa wasanii na ukosefu wa mastaa wapya kwenye nguvu ya mziki. Lakini kupitia album ambayo ni Break the Chains ambayo Bebe Cool anaitangaza na yuko ametumia mziki wake kuhamasisha mabadiliko, mshikamano, lakini kukuza tasnia ya mziki kwa ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Hiyo ndo the main goal ya Bebe Cool kuja TZ na kupromote album yake ya Break the Chains. Kama ambavyo title yake ilivyo ni Break the Chains, inamaanisha ndio kuvunja cheni, lakini mfano wa vitu ambavyo vimekushikilia ambavyo havitaki wewe uwe huru. Na hapo anagusia sana umoja wa wasanii wa Afrika Mashariki, lakini mshikamano kwenye ishu la swala la sanaa la mziki. Na kitu ambacho wanakiongelea hapo sana ni kuhusiana na ushindani ambao wasanii wa Afrika Mashariki wanakutana nao na wasanii wa West Africa. Umeona bwana, kama unafahamu wasanii wa Nigeria, wasanii wa Ghana wamekuwa vizuri sana kwenye kupromote kazi zao, lakini pia wako wengi na mshikamano wao unawasaidia sana kwenda kimataifa. Hivyo Diamond Platnumz, Bebe Cool, Bien, Khaligraph Jones na wasanii wengine wa kike ambao wana trend sana East Africa, ni muda wa kuungana sasa na kupambania soko lenu kimataifa, kwa sababu Afrika Mashariki inaamka. Kila aina ya muziki ambao wewe unaojua Afrika unaweza kutengenezwa Afrika Mashariki, kuanzia miziki ya ndani mpaka miziki ya nje. Na kwenye harakati hizi hawatakiwi kabisa kusahau muziki wa singeli kupromote, kwa sababu ni icon, kitu ambacho kinaonyesha uhalisia wa eneo fulani, na ni muziki ambao ukiusikia unajua kabisa chimbuko lake ni kutoka Afrika. Hivyo ni muda sasa wa wasanii kunyanyuka, lakini pia ni muda wa kunyanyuka na miziki ya nyumbani na kuitambulisha kimataifa kama vile wa South Africa na wa Nigeria wanavyofanya pia. This is PJ Classic FM, that's what you're listening to right now. Na usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni PJ Classic Media.